Wengi. Kawe kwenye uchaguzi mkuu viligombea vyama vingi, na alitupa mzigo mkubwa sana. Ilibidi twende Roman Catholic tufute mambo aliyasema, ilibidi tuende kwa Waislamu tufute mambo aliyasema. Chama kimemwamini, wananchi wa Kawe wamwamini, ana majukumu ya kuwatumikia wananchi wa Kawe, arudi kwenye mstari. Kaka yangu Mheshimiwa Jerry Silaa, kwanza sisi kama vijana wenzake, sijui wasomi wenzake wana sheria, maana mimi sio penguin, tumesikitishwa mno na drama zako. Umeitwa kwenye kamati, jishushe brother, tuna safari ndefu. Unamtumishia misuli Ndugai mwenzako kawa mwenyekiti, naibu spika, spika miaka 10. Kongwa mimi mwekezaji kule, wanampenda huyo, hataki hata astaafu. Umekuja na begi zima, unaanza kuongea kauli za shosho. Umejibiwa na vitu viwili, salary slip na kitabu hichi chenye maslahi na mwongozo wa kazi za mbunge. Najiita wakili msomi, na mimi niliposti picha yako kabisa, umevaa joho. Kaa ujitathmini, taifa lilikuwa linakuhitaji, umeshajitia doa. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa viongozi wako, chutama. Lakini kwa kweli mimi niseme naunga mkono azimio la kamati, lakini adhabu ni ndogo kwa swala alilolifanya Gwajima ni uhaini. Sisi kama Watanzania tunayemwamini rais wetu, mimi kama mwanachama wa CCM ambaye namwamini mwenyekiti wangu, anapaswa kupewa adhabu. Kama anaona askofu ni mkubwa, atuachie ubunge wetu. Wako wana CCM wengi mahiri wa kuweza kuleta maendeleo makubwa. Kawe ilicheleweshwa chini ya upinzani, tunataka iende mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba adhabu iwe ya juu kabisa kwenye bunge, lakini pia hatua nyingine za kinidhamu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.